Kuongoza ligi kuu.
Unajua Prisons wafanye kazi ya ziada sana kuifunga Yanga kwenye huu mchezo, kwa sababu kuelekea katika hii mechi mimi naamini wamezidiwa, yani ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Yes, unajua mpira wetu ulivyo, kuna ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Ndio.
Sasa ukianza kuzirank hizi timu mbili kati ya Tanzania Prisons na Yanga, unaona kabisa Yanga wanakuwa wamejipanga kutoka ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ndani ya uwanja wana faida ipi? Wana wachezaji wengi wa kiwango cha juu, watu kama kina Pacome, kina Khalid Aucho au Khalid Kabuya na nyota wengine wengi ambao wapo kwenye kikosi cha Yanga ni wachezaji wakubwa ambao wanaweza kashinda mchezo wowote ule.
Ndio.
Ukija nje ya uwanja wana mashabiki wengi, yani uwanja mzima.
Switch anakufanyia kitu ehe?
Yes, uwanja mzima ina maana bado watakuwa wamejaa wao tu.
Eh.
Kwa hiyo unapata picha pama, unaona kwamba Tanzania Prisons lazima afanye kazi ya ziada ili timu yake iweze kupata matokeo mazuri kwenye huu mchezo, kwa sababu ukiangalia kwenye table hadi hivi sasa bado wapo sehemu salama sana, nafasi ya 13 wakiwa na alama zao 30, na wanahitaji alama 3 kutoka kwa Yanga na alama 3 kutoka michezo mingine iliyosalia ili wawe na uhakika wa kuendelea kuwepo ligi kuu, na maanisha msimu ujao. Kwa hiyo ukiangalia kwa performance kwa siku za karibuni, ndani ya mechi 5 zilizopita, Tanzania Prisons ameshinda michezo 4, amepoteza mchezo mmoja, kiwango bora sana.
Ndio.
Wakati kwa Yanga katika michezo 5 iliyopita ameshinda michezo yote 5. Kwa hiyo lazima Tanzania Prisons wanapoenda kucheza hii mechi wajue fika kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo imefunga mabao 71, timu yenye safu ya ulinzi bora kabisa kwenye ligi kuu, timu ambayo imeruhusu mabao machache. Unajua ligi kuu hadi wakati huu ni Yanga, mabao 71 wamefunga, wamefungwa hadi wakati huu, wao katika nyavu zao zimeguswa mara 10. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi naiona itakuwa ngumu zaidi kwa Tanzania Prisons. Nimemwona mchezaji wa Tanzania Prisons akizungumza kwamba ni mechi rahisi kwa upande wao. Unapokutana na wachezaji wakubwa ambao wanajua kutumia nafasi, sio mechi nyepesi kwako, kwa sababu itasababisha, yani itakufanya wewe uhakikishe utengeneze makosa mengi kwenye lango lako, na wakati huo huo hakikisha ukipata zile nafasi za wazi unaweka mpira nyavuni mapema ili kuibeba mechi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi bado naona ni mechi ngumu zaidi kwa Tanzania Prisons. Yaani ni sawa sawa tunakusema Tanzania Prisons wanataka kupanda ule mlima Kilimanjaro hadi kileleni ndani ya saa moja.
Du, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani, yes. Yaani ni ngumu sana kwa performance ya Yanga, na hasa kuzingatia Yanga anajua fika akidondosha alama kwenye mchezo huu, basi matumaini yake ya kutamba sana anaweza kuwa bingwa yatakuwa magumu zaidi kwa upande wake.
Ah.
Kwa naamini ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu zaidi kwa Tanzania Prisons.
Sawa, huyu ni Emmanuel Mwayombo akiugusa mchezo wa Tanzania Prisons.